Sukari ni bidhaa inayotumiwa na watu wa rika na hali zote za maisha. Utamu wa kiungo hiki waweza sema mfanowe hakuna. Utaiweka asali lakini itakinai. Utamu ambao wapo wanaosema huanzia shambani kwenye kilimo cha mua, huku wengine wakinena utamu huo hutengenezwa kiwandani kwenye uzalishaji wa sukari. Hayo tuwaachie walimwengu. Hii leo tunatekeleza inaangazia tasnia ya sukari ambayo kwa takriban miaka 10 iliyopita ilishuhudia kusuasua kiasi cha kusababisha upungufu mkubwa wa bidhaa hiyo adhimu nchini. Ili kukabili mkwamo huo, serikali ilitumia gharama kubwa kuagiza bidhaa hiyo nje ya nchi, huku wananchi nao wakibeba maumivu hayo kutokana na bei kubwa. Lakini kwa sasa, miaka 10 baadaye, kutokana na jitihada za serikali kupitia bodi ya sukari nchini, mwanga umeanza kuonekana mwisho wa tanuri. Kupitia maboresho ya sera za uwekezaji katika tasnia hiyo, wakulima na wawekezaji wanaendelea kuzalisha kwa wingi na hatua kwa hatua kuanza kuziba pengo la upungufu wa sukari nchini. Hadi wakati huu Tanzania inapungukiwa tani 30,000 pekee za sukari kwa mwaka. Kuona ni kuamini. Kama ilivyo ada yetu, kipindi cha Tunatekeleza tunakupeleka site, na leo ni katika mikoa ambayo ni mahiri katika ulimaji wa zao la miwa nchini, kuzishuhudia jitihada zinazofanywa na mkulima mmoja mmoja na uwekezaji mkubwa unaofanywa katika tasnia hiyo kupitia wawekezaji wadogo, wakati na wakubwa. Karibu ukaribie katika njia hii yenye tamu ya sukari. Baada ya kutoka mkoani Morogoro, tunatekeleza mguu mosi mguu pili hadi mkoani Kagera, hususan wilaya ya Misenyi, wilaya iliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu kuwa na bonde lisilokauka maji na ardhi inayokubali kilimo cha mua. Sifa hizi ndizo zilizowavutia wakulima wadogo na wakubwa kufanya uwekezaji katika wilaya hii. Kagera Sugar ni miongoni mwa viwanda vikubwa vya kuzalisha sukari nchini vyenye maskani ya uzalishaji hapa Misenyi.
Kiwanda cha Kagera Sugar kama mnavyofahamu ni mojawapo ya viwanda vinne vilivyokuwa vinamilikiwa na serikali chini ya SUDECO kwa wakati ule. Lakini kutokana na ubadilishaji wa sera ya serikali ya kwamba serikali ilijiondoa kwenye kuendesha mashirika kwenye uzalisha na kuwa msimamizi wa huduma na kutoa huduma mbalimbali. Kati ya viwanda vinne, kiwanda cha Kagera Sugar kilikuwa cha mwisho kubinafsishwa kwa sababu mbalimbali. Kwanza, kilikuwa hakifanyi kazi, kilikuwa kimefungwa kabisa, lakini kulikuwa na changamoto ya kiusalama na miundombinu kufika eneo hili pia ilikuwa changamoto kwa wakati ule. Tulipofika hapa kwa kweli kulikuwa hamna kitu chochote. Tulikuta wafanyakazi 150 walikuwa wamebaki kama walinzi kwa ajili ya kuangalia mali zilizokuwepo, lakini vitu vingi vilikuwa vimeshaibiwa, mashamba yalishabadilika kuwa poli, na kwenye kiwanda chenyewe kulikuwa kunaishi wanyama chui na wanyama wengine, mbwa mwitu na kadhalika. Kazi ya kufufua mashamba pamoja na kutengeneza miundombinu mbalimbali ili hatimaye kiwanda kiweze kufanya kazi ilifanikiwa. Tulipofika mwaka 2004 mwezi wa 10 tulianza uzalishaji kwa mara ya kwanza na kuzalisha tani 10,000 za sukari. Tunashukuru leo tuna kiwanda ambacho kinafanya kazi vizuri, kinaajiri wafanyakazi takriban 10,500 na zaidi direct, lakini kuna indirect ambao pia wameajiriwa zaidi takriban 60,000 wananufaika na kiwanda hiki ambacho leo tunajivunia kwamba tunazalisha sukari. Leo hii tunazalisha sukari tani 123,000 kwa msimu uliopita, lakini msimu huu tunategemea kuzalisha tani 145,000. Maendeleo ni mazuri, tunaona haya yanaweza kufikiwa na hivyo kuwa mfano bora wa ubinafsishaji uliofanyika, lakini sio ubinafsishaji tu, lakini kuonyesha mfano bora wa serikali yetu kwamba serikali yetu kwa kushiriki, serikali imetusupport kwa sehemu kubwa sana. Tangu tumeanza, tumenunua kiwanda, tumeanza upanuzi wa fezi ya kwanza, fezi ya pili, fezi ya tatu na sasa tuko fezi ya nne. Tuko bega kwa bega na serikali. Serikali inatuwezesha juu ya sera, lakini vile vile inatuwezesha pale ambapo tunahitaji msaada wa aina yoyote. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa upande huo, na tunaamini kwamba ndoto ya kufanya Tanzania iweze kuuza sukari ya nchi za nje inaenda kutimia.
Historia ya Kagera Sugar ikatulazimu kwenda shambani kunakolimwa mua wenyewe.
Kampuni yetu inayo dira kubwa ya kuwa wazalishaji wakubwa wa sukari ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Hivyo basi kuna Malengo ambayo tumejiwekea sisi kampuni tuweze kuyafikia kuwa wazalishaji wakubwa. Na katika malengo hayo tunaangalia katika utunzaji wa mashamba, tunaangalia zile practice katika ubora wa hali ya juu, kuanza uandaaji wa mashamba mpaka tunapovuna mua wetu kuupeleka kiwandani. Tukianzia kwenye uandaaji wa mashamba, kampuni yetu imewekeza kwa kiasi kikubwa sana katika mashine bora za kisasa katika kuandaa mashamba yetu. Labda tu kwa kifupi, mashamba haya yalichukuliwa yakiwa mapori kabisa, zilikuwa ni hekta chache sana. Kwa miaka 10 iliyopita tulikuwa na takribani hekta 10,000 peke yake, na mpaka kufikia hivi sasa mwaka 2023 tuna hekta zaidi ya 23,000 ambazo zinamua. Na mashamba hayo yote yameandaliwa kwa ubora wa hali ya juu na kwa mashine ambazo ni mashine bora kabisa. Kwanza kuzitaja kwa kifupi, tunatumia mashine zijulikanazo kama Case tractors ambazo zina nguvu ya kiasi kikubwa sana. Tunafanya LiDAR survey kujua level ya mashamba yetu ili kuhakikisha kwamba tunapoandaa mashamba yetu hatutakuwa na changamoto ya utuamishaji wa maji shambani. Tunaangalia pia uwekezaji katika mbegu ambazo zinaleta tija katika uzalishaji. Ndipo sasa ikaamua kuwekeza katika mifumo ya kisasa ya umwagiliaji ambayo asili yake ni Marekani ijulikanayo kama Center Pivot Irrigation System. Pia mfumo huu unatusaidia hata kuweka mbolea katika mashamba yetu. Kuna teknolojia ijulikanayo kama fertigation ambayo unaweka mbolea kwa kutumia umwagiliaji wa Center Pivot System. Lakini pia vile vile tunadhibiti mua wetu dhidi ya magonjwa pamoja na wadudu mbalimbali ili kuhakikisha kwamba mua wetu unakuwa salama na tunafanya kilimo kilichoendelevu. Shamba letu tunatumia mifumo mbalimbali ya umwagiliaji ambapo 80% tunatumia mifumo ya kudumu ya umwagiliaji ijulikanayo kama Center Pivot Irrigation System, na 20% tunatumia mifumo ya kuhamisha. Mifumo ya kuhamisha ijulikanayo kama Mobile Irrigation System ambayo ipo ya aina tofauti tofauti. Tunapata mavuno hadi tani zaidi ya 100 kwa hekta moja. Na mashamba ambayo tunamwagilia kidogo kidogo tunapata tani 75 mpaka 80 kwa hekta moja.
Na mwisho ni kiwandani kunakozalisha sukari. Busara za wahenga zinabainisha kwamba hakuna kizuri kinachopatikana kirahisi, na kumbukumbu hiyo ndiyo inaakisi hali ya mambo hapa.
According to sugar engineering, sukari inatengenezwa shambani kupitia mmea wa mua, kupitia photosynthesis process. Kwa hiyo sisi kiwandani tunatengeneza sukari kwa kufanya transformation. Mua ambao umeuona hapo nje, huo mua tayari una sukari. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kuextract na kutransform hiyo sukari kutoka kwenye mmea wa mua sasa kuja kwenye hali ya chembe chembe, ili sukari hiyo iwafikie walaji. Capacity ya kiwanda chetu tuna saga mua kati ya tani 5,000 mpaka 5,500 kwa siku. Kuna rule of thumb inavyosema kwamba tani 10 za mua zinakupa tani 1 ya sukari. Sisi tunafanya vizuri zaidi, kuna wakati tunakwenda tani 8 za mua kutupa tani 1 ya sukari. Kiwanda hiki kabla ya ubinafsishaji, yani kilipokuwa kwenye parastatal, kilikuwa kinarani kwenye manual mode system. Baada ya ubinafsishaji, kampuni ili adapt modern technology inaitwa RS Logix 5000. Hii ni technology kutoka Amerika, imetusaidia ku increase production, ku reduce cost of production, lakini very friendly kwenye safety issues. Labda nitoe witness kwenye safety issues. Mwaka 2011, 17 kama sikosei, Kagera Sugar ilipata earthquake, tetemeko la ardhi. Kila mtu akiwa kwenye plant alikimbia nje, lakini kwa sababu plant iko sensitized kwenye hivyo vitu, yenyewe ilianza kudrop taratibu mpaka ikafika zero. Kwa hiyo tuliona umuhimu wa hiyo technology.
Uwepo wa Kagera Sugar umewahamasisha wakulima katika wilaya ya Misenyi kujikita katika kilimo cha mua, kwani kiwanda hicho kimekuwa soko la uhakika kwao. Baadhi ya wakulima ambao wamejiunga kwenye ushirika wanatoa ya moyoni.
Baada ya kutekeleza adhima ya kuwa katika ushirika, basi tumejiunga na kuwa wanachama 873 mpaka sasa ambao wanamiliki ekari za kilimo cha mua zisizopungua 11,823 ambazo sasa hivi zinamilikiwa. Lakini kati ya eka hizo Kwa mwaka jana tuliweza kupeleka mua wetu kiwandani, yani kuuza, ambapo tuliuza tani zisizopungua 135,000. Kwa sasa hivi tumejiwekea lengo la kupeleka kiwandani tani 150,000, lakini tunavyoongea mpaka sasa hivi tumeshapeleka tani 96. Kwa hiyo tuna tofauti hiyo ambayo tunaigawa kwa makundi mawili, kipindi cha vuli kabla ya vuli na kipindi cha masika. Hizo zilizobaki zitavunwa baada ya kipindi cha masika.
Vile vile tumewezesha kuinua kiwango cha pato la mtu mmoja mmoja na kufanya mzunguko wa pesa za kila mtu mmoja mmoja na wilaya nzima. Wakulima walio wengi wamepata elimu ya kilimo cha miwa kupitia Bodi ya Sukari.
Yetu ya Misenyi hatuna maabara ya kupima udongo, hivyo ni muhimu tupate maabara hiyo ili mkulima aweze kujua ni aina gani ya mua, ni aina gani ya mbolea ya kuweka kwenye shamba lake ili kuwa na kipato zaidi cha tani za mua kwenye mashamba yetu. Tunaomba serikali ituwekee nguvu kwa ajili ya kufungua barabara zetu za kuelekea kwenye mashamba ya miwa, ziwe barabara rafiki, zisaidie jamii pamoja na sisi kuvuna mua kwa raha.
Tumechukua fursa iliyotolewa na serikali ya mbolea ya ruzuku. Tumekwisha pata uwakala wa mbolea ya ruzuku. Mkakati wetu ni kwamba kama wakala wa mbolea ya ruzuku itusaidie kuhakikisha kwamba wanachama wetu wanapata mbolea kwa bei nafuu. Kagera Sugar tunawashukuru. Mkulima akihitaji mbegu bora anakwenda pale, anaweza asipate au akapata, kwa sababu na wao wana mahitaji makubwa ya mbegu. Sasa sisi kama AMCOS tumejipanga ili hatimaye wakulima wetu waweze kupata mbegu bora kutoka kwenye AMCOS zao. Na hili kwetu ni muhimu na kwa wakulima wetu ni muhimu sana, na nadhani tutafanikiwa tukisaidiwa na Bodi ya Sukari, TARI na hata Kagera Sugar. Uweze ukafanya mipango endelevu bila kuwa na takwimu za uhakika, ukajua ukoje na unataka kwenda upande gani. Hilo tunalifanya. Na nataka nichukue fursa hii niwashukuru sana Bodi ya Sukari ambao wameanza kupima mashamba na kuyaweka kwenye system ya kidigitali. Sasa hivi kama walivyotueleza, unaweka namba ya mkulima kwenye system, itakuambia yuko wapi, ana mashamba mangapi, hata kama baadhi ya mashamba hayo yako nje ya mkoa wa Kagera, utayaona kwenye system. Utaona eka zake, itakwambia amevuna kiasi gani mwaka jana. Na kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwetu. Kwa hiyo kujenga database hiyo tunajitahidi na nadhani tutafanikiwa. Tunapenda kutoa wito kwa serikali itusaidie katika maeneo yafuatayo ambayo yamezungumzwa kwenye eneo la miundombinu, na hapo ndipo naanzia. Serikali itusaidie kuboresha barabara zinazoelekea kwenye nini? Kwenye mashamba yetu. Hilo kwetu nadhani na wasemea wenzangu ni kipaumbele namba 1. Tunawekeza sana kwenye mashamba, tunapata tabu sana kupeleka mua kwenye soko kwa sababu ya hizi barabara. Tupate maabara ya kupima udongo. Limezungumzwa kama changamoto, sasa ninalileta kama wito kwa serikali. Ninasikia kwamba tayari maabara hiyo inawekwa katika ngazi ya mkoa pale Bukoba, lakini Bukoba kwetu ni mbali. Tungeliomba hiyo maabara ije Misenyi hapa Bunazi. Umwagiliaji mashamba yetu ni changamoto kubwa sana. Kuna mkulima mwenzetu mua wake ulikauka kabisa kabla hujafikia muda wa kufanya nini, wa kuvunwa. Umekauka kabisa kwa sababu ya eneo alipo. Kumbe angeweza kumwagilia kidogo, angeokoa kabisa gharama yote ile. Kwa hiyo tunaomba sana swala la umwagiliaji umwagiliaji ni gharama kubwa, mkulima mmoja mmoja hawezi. Unaona?
Tunadhani wakulima wanaokuwa kwenye eneo moja wanaweza wakapewa mradi mmoja wa umwagiliaji ukasaidia labda wakulima 20-30 walio kwenye eneo moja. Serikali tusaidie kuanzisha mashamba darasa. Tunakumbuka enzi za ushirika wa zamani hapa Kagera, tulikuwa na chama cha ushirika kinaitwa BCU, nadhani cha kahawa. Walikuwa na mashamba darasa mazuri sana, wakulima wanakwenda pale wanajifunza. Hatuna mashamba darasa ya mua, na tunadhani hii ni kazi ambayo iko juu ya uwezo wa AMCOS. Tungeomba idara yetu ya kilimo, wizara yetu ya kilimo ikaweka mikakati, tukaanza kuwa na mashamba darasa ya mua.
Hapana shaka tasnia ya sukari inakuwa kwa kasi kubwa. Hili linajidhihirisha kwa mwamko wa dhati wa wawekezaji wa ndani na nje ya nchi wanaoonyesha nia na wengine kuanza kuweka fedha zao katika dhahabu hiyo ya kijani. Golden Sugar ni miongoni mwa waliofika na kutenda.
Hapa tulipo ni shamba la Kabale. Mashamba yetu tumeyagawa kulingana na mazingira yanayozunguka. Tuko katika shamba la Kabale na hapa tulipo tupo tunapanda. Kama unaweza kuona tunatumia njia ya double row. Shamba letu lina ukubwa wa ekari 2000, na kwa ukubwa huo management ya shamba, namna ya kujua mtu mnapanda au mnapalilia wapi, ikatulazimu tupate mgawanyiko, tukagawa shamba mara nne. Katika ekari 2000 za shamba letu tulianza na kupanda vitalu, kitalu cha ekari 225. Kitalu hicho kilipandwa miwa iliyo bora ama miwa ya kisasa ambayo inategemea umwagiliwaji. Tulipanda aina 6 za mbegu. Msukumo wa sisi kuingia kwenye tasnia ya sukari, kwa kweli serikali na bodi ya sukari walipoamua kuzuia uingizwaji holela wa sukari nchini na kuweka mazingira wezeshi na rafiki kwa ajili ya viwanda, kulinda viwanda vya nchini na kulinda mitaji ya wawekezaji, na sisi tukaona sio mbaya tuingie kwenye tasnia hii ya sukari, kwa maana kwamba tunapata sasa uhakika wa mitaji yetu kulindwa, lakini pia soko kuwa la uhakika. Na ndio maana tukaamua kuja kuchagua wilaya ya Misenyi mkoani hapa Kagera. Sasa hivi kama unavyoona kazi zinazoendelea hapa ni kupanua mashamba kwa maana ya commercial blocks. Lengo letu ni kuweza kupata mua wa kutosha kwa ajili ya kuanza kuchakata kwenye kiwanda chetu sisi wenyewe ifikapo mwaka 2024. Tumedhamiria kuanzisha kiwanda chenye uwezo wa kuchakata mua wa tani 700 kwa siku, ambapo tutapata tani 70 ya sukari kwa kuanzia. Na baada ya hapo, mwaka mmoja baadaye, msimu unaofuata, tutaweza kuwa na uwezo wa kuzalisha sukari mpaka ya tani 16,500 kwa katika mwaka unaofuata ambao ni 2025. Na tumeona kwamba inaweza ikiwezekana tuende mpaka tani 3,500 ya sukari kufikia mwaka 2030. Lengo letu sio kwamba tutazalisha sukari peke yake. Tunatarajia kazi ikishaanza tunaweza kuwa na mazao mengine yanayotokana na sukari.
Lengo letu sio kuzalisha sukari peke yake. Katika mchakato wa kuzalisha sukari kuna mazao ambata au tunasema byproduct, kwa maana kwamba zile byproduct tunatarajia na sisi tuzitumie kwa manufaa ya taifa. Kwa mfano, tunategemea tuwe na umeme, tuzalishe umeme ambao ule umeme utatumika kuendesha shughuli zetu za kiwanda, lakini tunategemea kuwa na mkaa rafiki, kutengeneza mkaa rafiki ambao ni rafiki kwa mazingira, kwa maana kwamba iwapo tutakuwa na ule mkaa utatumika badala ya wananchi kwenda kukata kuni na kuharibu mazingira yetu, basi watatumia ule mkaa, na kwa namna hiyo tutakuwa tumesevu mazingira yetu Kuendelea kuwa katika hali ambayo ni salama. Lakini tunategemea pia tuzalishe molasses ambazo hizo zinatumika viwandani kwa ajili ya matokeo mengine. Kwa mfano tunapozungumza ethanol, ambayo hiyo inaweza ikasaidia kuzalisha mafuta au ikatumika kama mbadala wa mafuta, kwa sababu ina 99% ya sawa na mafuta ya petroli. Tunategemea tufanye uzalishaji wa karatasi. Karatasi kutokana na zao la mua na mazao yake ambata. Nikisema ambata nikimaanisha kama counter books na vitu vingine. Kwa hiyo hivyo ndivyo vitu ambavyo tunategemea tuvifanye. Lakini tunao wito kwa serikali, pamoja na sera nzuri sana ambazo wameendelea kuzifanya, kuziweka na miongozo ambayo imevutia wawekezaji wengi, ikiwa ni pamoja na Golden Sugar ambao tuko hapa leo. Tunaomba kwamba waendelee kuweka sera nzuri kwa upande wa mazao yatokanayo na mazao ambata katika mchakato wa kuzalisha sukari, yale mazao ambata ambayo yanapatikana, ina maana kwamba itatusaidia kuwa na vyanzo vingine vya mapato. Kwa hiyo viwanda vitaendelea kuoperate kwa sababu vile viwanda vitazalisha hizo product ambata ambazo zitaendelea kuingizia nchi kipato.
Ili tuweze kufanya hayo, tunaona kwamba kiwanda kipo, mashamba yes tunayo, lakini bado tunaona kama hayatoshelezi. Sasa tunataka tutoe wito kwa serikali kupitia kwa Mheshimiwa Bashe, Waziri wa Kilimo, programu yake hii nzuri ya BBT, tunafikiri kama angeweza kuona nafasi kwenye zao la mua akaileta hii programu yake nzuri, nadhani ingeweza kutusaidia hata sisi wenye eneo dogo kuweza kulisha hichi kiwanda ambacho tayari tunakitengeneza India, kuweza kupata malighafi ya kufanya miezi yote 9 ya msimu. Tunayo programu yetu ya wakulima wa nje, tunahisi kwamba bado itakuwa kiwanda hakipati malighafi ya kutosha, lakini kama Mheshimiwa Bashe akiweza kuongeza segment ya mua kwenye programu yake hii nzuri ya BBT, tunadhani sasa tukipatiwa vijana tukapatiwa na eneo kama alivyosema Mheshimiwa Bashe mwenyewe, nadhani nakumbuka kwamba alisema kama kuna mtu anayeko tayari kuwa off-taker anapewa ekari mpaka 2000, ambazo sisi tayari tuko tayari kuwa off-taker na tayari tuna ekari 2000. Tunataka tuongeze kwenye production yetu. Tukishakuwa off-taker, tukipewa ekari 2000, tukapewa na vijana, let's say tupewe vijana 50, tunaweza kupata kama labda ekari 3000 jumla. Tukiangalia sasa production ya kwenye ekari 3000 na plus ekari 2000 ambazo sisi tunazo, tukiongeza hapo, kiwanda chetu sasa kinakwenda kusogea uzalishaji mpaka kwa miezi 6 bila kusimama. Hii ina maana gani? Hii ni kwamba tutatoka kwenye targeted tonnage yetu ya 35,000 tunakwenda zaidi juu, na maana yake tunaweza tukaongeza sasa tayari kwenye kapu la chakula upande wa sukari, tukawa na sukari ya kujitosheleza nchini, hata ikiwezekana ku export. Mua huo huo tunaozungumza leo hii unaweza kuona kama hapo unapoona ni rangi ya kijani, lakini huu mua ni zaidi ya hiyo kijani, ni dhahabu ya kijani.
Safari ya Tunatekeleza mkoani Kagera inahitimishwa na mwanamke shupavu.
Bodi ya Sukari tunafanya kazi kubwa sana na kiwanda pamoja na wakulima wadogo. Kwa wakulima wadogo tumekuwa tukihamasisha wakulima waingie kwenye kilimo hicho cha mua, kwa sababu kwa upande wa Kagera wakulima wengi wamezoea kulima mazao mengine kama kahawa pamoja na ndizi. Kwa hiyo tulipata mradi ambao ulikuwa unafadhiliwa na jumuiya ya watu wa nchi za Ulaya, ambao huo mradi ulikuwa unatekelezwa katika kipindi cha mwaka 2015 hadi 2018. Katika mradi ule tulikuwa na component ya kuanzisha mashamba ya bega kwa bega au tunaziita block farms. Kwa hiyo mashamba hayo yalianzishwa na kwa Kagera wakulima wengi walihamasika kuingia kwenye mradi huo, na hatimaye mpaka sasa tumeweza kupata wakulima takribani 604. Kwa hiyo mpaka sasa kwa Kagera tunaendelea vizuri na mradi wetu wa kilimo cha mua kwa wakulima wadogo, na bado tunaendelea kutoa elimu ya mbinu Mbinu na kanuni za kilimo bora cha mua kwa wakulima hao wa Kagera. Vile vile katika kutekeleza hiyo kazi ya kuhamasisha uwekezaji wa viwanda vya kati, vikubwa na vidogo, tuliweza kuhamasisha wawekezaji maeneo ambayo tumeona kwamba yanafaa kwa kilimo cha mua, na tukaweza kumpata mwekezaji anayeitwa Golden Sugar Mill ambaye anapatikana Kagera, na mwekezaji huyu ana ukubwa wa shamba lenye hekta 1200 na kwa sasa ameshalima na kupanda mua katika hekta 2000. Kiwanda cha Golden Sugar kitakuwa na uwezo wa kuchakata tani 500 za miwa kwa siku. Kwa hiyo tunataraji kwamba kwa uwekezaji unaoendelea hapa nchini wa viwanda vilivyopo, viwanda vidogo na viwanda vya kati, tutafikia azma ya kuweza kujitosheleza kwa mahitaji ya sukari itakapofika mwaka 2025.
Hayo ni ya Kagera. Juma kesho tunatekeleza itakupeleka katika mikoa ya Shinyanga na Manyara katika safari ya mapinduzi makubwa yanayoendelea kufanywa katika tasnia ya sukari nchini.